Yaani nilivyokuwa na hamu na hawa dagaa leo.
Karibu kwa chakula.
Fundi, karibu chakula. Karibu chakula fundi.
Hapana.
Ah, bwana fundi, njoo tule chakula kingi sana. Ikisia hatuwezi kumaliza.
Sawa, ngoja nitabaki.
Amnaishe bwana fundi.
Ndiyo sasa.
Yaani mimi namaliza nyumba huko kukutafuta, kumbe umeingia nyumba hii na umemaliza kazi umekaa unapiga story. Hivi kweli jamani?
Mke wangu huyo.
Dada, unaingiaje kwenye nyumba ya mtu hata salamu?
Salamu? Wewe ungeona salamu jambo la muhimu, mimi usingeniambia chakula hapo, unaona vyakula kabisa hivi hapa. Baadaye uniambie karibu tule. Unaanza kuniambia masuala ya salamu hapa. Jamani, kumbe na nyinyi mnakulaga vitu kama hivi. Vidagaa vitamu wewe. Yaani nilivyoona hii nyumba nikajua vitu kama hivi havipatikani. Kumbe vinapatikana.
Ndio.
Kajua vitapita kwa watu Uswahilini. Kwa sababu sisi tushazoea huko nyumbani kwetu huko ninapokaa mimi. Uswahili kweli, nikinyosha mguu nakutana na ndoo.
Ndoo ya maji.
Nikisimama nakutana na neti. Yaani nikinyosha kiuno nakutana na nani na mshumaa. Mambo kama haya yani. Basi dagaa mbona hizo fungu ngapi?
Eh?
Mbona nyingi?
Fundi, unadai shilingi ngapi kwani? Fundi, unadai shilingi ngapi?
Mbona amuli? Mbona amuli? Nina chungu chungu kweli kweli.
Ah.
Mke wangu huyu.
Mimi mke wake.
Fundi, unadai shilingi ngapi?
17,000.
Vinapatikana. Hivi dagaa mmenunua wapi?
Shika hela hapo.
Kwa Hasani kwa nini?
Shabani.
Kwa Shabani. Vitamu kweli kweli.
Na anapunja.
Sijui fungu ngapi? Sema anakunja sana huyu jamani. Fungu ngapi hizi?
Ngoja tumalizie tuondoke.
Mbona hawali?
Mke wangu ameshiba. Unaona mafuta.
Kweli.
Leo.